Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni siku ya kitaifa ya kampeni ya msaada wa kisheria, na leo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tuko katika mkoa wako, mkoa wa Katavi. La kwanza ni kushukuru sana wewe binafsi kwa namna ambavyo umejipanga vizuri na kufanya maandalizi mazuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shughuli hii inafanyika vizuri. Tumeona na kushuhudia shamra shamra, furaha ya wananchi, lakini wananchi wako tayari kusikiliza na wanasema watakuwa tayari kuzitumia siku 10 hizi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya msaada huu wa kisheria katika mambo mbalimbali kama jinsi katibu mkuu na wadau wengine wa kisheria ambao hapa wameanza kuzungumza. Nataka niwaambieni, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dhamira yake pamoja na jitihada za maendeleo, na sote tunashuhudia maendeleo yanakwenda. Rais wetu amefika kila mtaa. Rais wetu ameshika katika kila kijiji, amefika katika kila kata, katika kila tarafa, katika kila wilaya na mkoa. Jitihada za kimaendeleo zinakwenda. Lakini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hapana, jambo la kisheria ni jambo la msingi sana. Akasema lazima tuanze jitihada kubwa sana za kuhakikisha umma wa Watanzania wanaanza kupata elimu, wanaanza kupata ufahamu juu ya masuala ya kisheria mbalimbali ili uweze kuwa na haki ama umuhimu wa kuweza kutetea haki zako za msingi zikiwemo za kisheria na haki zingine zinazoambatana na masuala ya kisheria. Na ndio maana kampeni hii Dr. Samia Suluhu Hassan ameianzisha iendane sambamba na maendeleo. Na ndio maana na sisi tunataka tuwaambieni, ukitaka kumpima kiongozi mkuu wa nchi kwa namna gani anazingatia masuala ya utawala bora, ni pamoja na masuala ya kisheria kuyapa kipaumbele na kuwasaidia kila Mtanzania azijue sheria za muhimu na hasa zinazomzunguka yeye na mambo yote anayoyafanya ya kimuhimu. Na ndio maana tumeona kuna vita dhidi ya ukatili wa watoto kina mama, haya yote na ukatili wa kijinsia kwa ujumla. Haya yote yamepewa kipaumbele katika awamu hii ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata haki na kusimamiwa katika masuala haya.
Ndugu viongozi pamoja na washiriki wote, tunatambua kwamba jitihada za serikali katika kuhakikisha kwamba kero, malalamiko, misaada ya kisheria inatolewa zimekuwa zikifanyika kwa mbinu mbalimbali, kwa namna mbalimbali. Usikilizaji wa kero maofisini, kwenye mikutano, kwenye kliniki za kero, upokeaji wa barua, ujumbe, redio, mitandao ya kijamii na kadhalika. Lakini pamoja na yote hayo, kwa upendo mkubwa Mheshimiwa Rais aliridhia kampeni hii kuweza kufanyika kwa jina lake ili kuhakikisha kwamba msaada huu wa kisheria unawafikia wananchi walio wengi zaidi. Na hilo ndio chimbuko la kampeni hii inayofanyika nchi nzima katika mikoa yote na katika maeneo mbalimbali kama vile halmashauri pamoja na kata mbalimbali. Na kwa maana hiyo basi, Katavi sasa ni zamu yetu. Tunafahamu hapa na maelezo yametolewa kwamba tayari baadhi ya mikoa tayari kampeni hii imefanyika na imeonyesha mafanikio makubwa kwa maana ya kuwafikia wanyonge, hasa wale ambao hawana uwezo wa kifedha au uwezo wa aina yoyote ile kuweza kupata huduma za kisheria. Na kwa maana hiyo sasa ni wito kwa wananchi wetu wa mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba tunatumia vizuri nafasi hii. Kauli mbiu ya kampeni yetu inasema msaada wa kisheria kwa haki, usawa, amani na maendeleo. Na kauli mbiu hii inaashiria azma ya Mheshimiwa Rais ya kuendelea kulinda, kukuza na kutetea haki za wananchi wanyonge na pia kupinga vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu na pia kuimarisha misingi ya utawala bora, kuepukana na kuelimika kutokana na masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini kuhimiza kuheshimu sheria na utawala wa sheria katika ngazi zote na kwa kila mwananchi wa Tanzania. Na tunaamini kwamba uzingatiwaji wa mambo haya yote pamoja na uzingatiwaji wa haki za binadamu, utawala bora na utawala wa sheria ndio msingi wa maendeleo ya nchi. Lakini pia kama tunavyofahamu, Mheshimiwa Rais amekuja na kampeni yake ya R4 ambayo inahusisha maridhiano, ustahimilivu, mageuzi pamoja na kujenga upya.
Kwa maana ya kwamba nayo ni misingi imara ambayo Mheshimiwa Rais amekuja nayo kwa ajili ya kuhakikisha utawala wa sheria na haki za binadamu katika nchi yetu ya Tanzania. Mambo mengi yameelezwa na waliotangulia, sikusudii kuyarudia, lakini malengo ya kampeni hii, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba msaada wa kisheria unawafikia wananchi, kwa maana ya kwanza kupata elimu inayohusiana na masuala mbalimbali ya kisheria, lakini pia kuimarisha huduma za ushauri wa kisheria kwa waathirika wa ukatili mbalimbali ikiwemo ukatili wa kijinsia. Lakini tatu, kuongeza uelewa kwa wananchi kuhusu elimu ya sheria kwa umma, masuala ya haki na wajibu pamoja na misingi ya utawala bora. Na namba nne ni kutoa elimu ya usimamizi wa mirathi, masuala ya urithi, sheria ya ardhi na sheria za kumiliki mali pamoja na kumiliki ardhi na mambo mengine mbalimbali ambayo yamezungumzwa hapa na waliotangulia. Lakini tano ni lengo la kufanya utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala, hususan kutokana na wananchi kufikiwa kule walipo. Tunatambua kabisa kwamba viongozi wetu wa serikali za mitaa, lakini mpaka viongozi wa ngazi ya taifa, kazi hiyo imekuwa ikifanyika kwenye chama na serikali. Lakini kampeni hii itakwenda kuwafikia wananchi kule walipo, katika kata, katika vijiji, katika halmashauri zetu, na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma nzuri kabisa za kisheria katika kipindi hiki cha siku 10 kama zilivyopangwa. Na kwa upande wa maeneo mengine ambako kampeni hii imeshafika, taarifa zinaonyesha kwamba zaidi ya wananchi 779,191 wamefikiwa na kampeni hii na migogoro zaidi ya 9,069 imepokelewa katika mikoa ambayo tayari kampeni hii ilikuwa imeshafika takriban mikoa 11. Na sasa ni zamu yetu mkoa wa Katavi, na sisi tayari kampeni hii ya Mheshimiwa Rais imetufikia, na kwa maana hiyo tuitumie vizuri kuhakikisha kwamba tunafikisha masuala yetu yanayohusiana na mambo ya kisheria. Nitoe rai na maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, nitoe rai kwa wananchi wote mkoa wa Katavi. Naomba mjitokeze kwa wingi katika maeneo yenu mtakayotangaziwa kwa ajili ya kwenda kuzungumza au kupata ushauri na elimu kuhusiana na mambo ya kisheria. Msaada huu ni bure kama ilivyoelezwa, kwa hiyo mwananchi usikose kwenda. Hapa pia kwenye uwanja huu shughuli zitaendelea kwa muda wa siku 10, lakini na maeneo mbalimbali kwenye halmashauri shughuli hii itaendelea. Kwa hiyo niombe wananchi mjitokeze kwa wingi, mjitendee haki wenyewe kwa kujitokeza kwenda kupata msaada huu, kwa sababu Mheshimiwa Rais amelenga wananchi wake wote. Lakini swala la pili niwaelekeze wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi, lakini na maafisa mbalimbali katika ngazi ya halmashauri kuhakikisha kwamba wananchi wengi sana wanafikiwa na kampeni hii. Swala la kuimarisha matangazo, swala la kuimarisha namna nzuri kadri ya mazingira ya wilaya zenu na halmashauri zenu, mlifanye kwa juhudi kubwa na kwa umahiri mkubwa kuhakikisha wananchi walio wengi wanafikiwa na ujumbe huu na wanajitokeza katika kutumia kampeni hii vizuri na kutumia muda vizuri ili waweze kupata msaada unaotakikana.